Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Katika siku hii ambapo IEBC imeanza shughuli ya kuwasajili wapiga kura wapya. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Lensa Owino. Tunaanza na taarifa hiyo ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC hii leo imezindua usajili wa kura kote nchini na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Shughuli hiyo ilianza kwa mwendo wa kinyonga katika maeneo mengi humu nchini, huku baadhi ya sehemu zikirekodi wapiga kura wachache mno waliojisajili. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka inalenga kuwasajili wapiga kura milioni 6 na shughuli hiyo inatarajiwa kuchukua mwezi mmoja na ndiyo ya mwisho kabla ya Wakenya kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti tarehe 8 mwaka huu.
Town at that occasion, so don't begin to fight on partisan basis. Also, the women, when they are married, when they go for IDs, they are told to go back to the parents where they were born so that they can get the IDs. That's discrimination.
Anybody who is here, your role number one, help us to mobilize people who are eligible to register as voters. Then number two, we are asking you to be our gatekeepers.
If you love any politician and like his policies, if you love His Excellency Uhuru Kenyatta, ni wewe uchukue kura na uhakikishe umefika katika kituo na you cast it. From county level, from MCA, kwa sababu tumeona maneno mengi sana. Now we know what devolution is about.
All Kenyans to be peaceful as we do this registration, because this is empowering the people to be able to exercise their democratic right of choice to elect their leaders.
Wakati huo huo, kiongozi wa CORD Raila Odinga alikuwa miongoni mwa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa nchini kuhudhuria uzinduzi wa shughuli ya kuwasajili wapiga kura. Raila amesema kuwa IEBC inatakiwa kuwalenga watu milioni 9 ambao wamehitimu kuwa wapiga kura, bali si milioni 6 tu ambao tume hiyo imekadiria. Kadhalika amewataka Wakenya walio na vitambulisho na hawajasajiliwa kuhakikisha kuwa wanafanya hivyo katika kipindi hiki.
We can only talk about Nairobi.
Yes.
We have still yet to get information about arrangement countrywide. But if what we have seen here is something to go by, then we think that probably IEBC have organized themselves to capture the people. My only reservation here is about the figures they're talking about. Because as we were told, there were 26 million people who have attained the age of registration. And there are about 24 million who have ID cards. We would like to see that at the end of this exercise, as many as possible, say a minimum 22 million people will have registered as voters.
We have 270 kits in Nairobi at a rate of 100 registrations per kit. They can only do 810,000. And that is if the registering officials are at speed. But we've seen in cases where the speed is not as fast as it is. So probably the number that can be registered is a lot less. Also, what we would wish is that there are people who might not be available during the day, like people who work in construction places, like people work in security, with security firms during the day. They are only available way after work, and they go to work before the registration centers open. So we've appealed to IEBC to reconsider the opening hours so that the people who are not available within the normal registration period are taken care of.
Ili tuweze kuelewa takwimu za wapiga kura jinsi zilivyokuwa katika miaka ya nyuma katika nchi hii ya Kenya, hebu tuweze kuangalia takwimu hizo kuanzia mwaka wa 2007 ambapo wapiga kura waliosajiliwa walikuwa takriban zaidi ya milioni 14 ambayo ni milioni 14,267,764, na lakini waliopiga kura kati ya hao ni milioni 9 886,650. Kati ya hao ambao walipiga kura, asilimia 68.8 walikuwa wenye umri wa miaka 18 hadi 40, kuonyesha kuwa vijana wana mchango mkubwa katika uchaguzi. Na kati ya hao pia wanawake waliopiga kura walikadiriwa kuwa zaidi ya milioni 7. Tukisonga mbele katika mwaka wa 2013, waliolengwa kupiga kura mwaka huo katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Machi mwaka huo 2013 walikuwa milioni 18. Waliosajiliwa wakati huo mwaka huo ulikuwa zaidi ya milioni 14, na wanawake ambao hawakuhusika katika uchaguzi mwaka wa 2013 walikuwa milioni 4.3. Hii ni kutokana na kuwa labda inakisiwa kuwa labda wanawake hawa hawakujisajili ama walikuwa wamejisajili lakini hawakuweza kujitokeza kushughulika katika shughuli hiyo ya kupiga kura. Na mwaka huu 2017 wapiga kura wanaolengwa kusajiliwa katika kipindi hiki cha mwezi mmoja, shughuli ambayo imeng'oa nanga hii leo katika maeneo mbalimbali humu nchini ni milioni 6. Na tutakuwa tunaendelea na mazungumzo kuhusiana na shughuli hiyo tukiwa naye Brian Weke ambaye ni mkurugenzi mkuu katika taasisi ya elimu kuhusu demokrasia. Atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na mambo ambayo wanafanya haswa katika kuhamasisha jamii kuhusiana na umuhimu wa kujisajili kama mpiga kura na pia katika kupiga kura. Lakini kabla ya mahojiano haya, basi tuelekee maeneo ya Eldoret na viunga vyake tuone jinsi wenyeji walivyojisajili kupiga kura. Tunaungana na Elvis Kosgei.
Labda mambo, tuambie majina yako ni nani na labda ulifika hapa muda gani?
Jina yangu naitwa Joyce Mwema. Nilifika hapa mwendo wa saa 3:30. Ndio nikakuja nikaandikisha kura yangu. Nimeshaandikisha tayari. Na naomba kwa mwenye hataweza kutumia hiyo njia tunatumia, vijana waweze kumsaidia. Kuna mwenye hajui kusoma na kuandika, waweze kumsaidia kwa kutumia kalamu.
Kwa hiyo mama, unaniambia labda mwaka uliopita uliweza kupiga kura ama uliweza kujisajili?
Nilikuwa mgonjwa, singeweza kujisajili.
Asante sana. Huyo ni mmoja tu wa mama ambaye aliweza kujisajili. Vilevile itakuwa muhimu labda pia kuzungumza na baadhi tu ya watu ambao waliweza kujitokeza, na hivi sasa labda nitaweza kuzungumza tu na kijana mmoja ambaye pia ameweza kujitokeza, ambaye aliweza kufika hapa asubuhi siku ya leo. Labda tuambie majina yako ni nani na uliweza kufika hapa saa ngapi?
Majina yangu ni Leonard Jogu. Nikakuja, nikaambiwa nikuje na original ID, nikaenda mpaka kwa nyumba, nikakuja na original ID na nikapewa hii kura. Hii ni mara yangu ya kwanza, lakini nataka saa hii kuchagua mtu mwenye ako na utu, anasaidia kila kabila yote, hakuna ubaguzi wa rangi. Nataka mtu mwenye ako na uhakika atasaidia kila mtu. Mimi nakuwa conductor, naendaga na gari za Nakuru. Leo sijaenda kazi, niliambiwa kama sina kura nisiende kazi, na ikabidi nifanye hivyo.
Ndio. Tunasema kwamba ama inasemwa kwamba na wadau wanahusika wanapania kufikisha kura milioni 1.8, si kura bali idadi ya wale walioweza kujisajili. Je, unadhani itawezekana kwa watu kama wakijitokeza? Kwa nini?
Itawezekana. Kama mimi hii ni mara yangu ya kwanza. Hata kwa gari ukiingia nakwambia uko na kura? Sina. Enda uchukue ukuje uingie kwa gari. Sibebi mtu mwenye hana kura.
Kwa hiyo unasema kwamba huwezi kumbeba abiria hata kuja na pesa kiasi gani?
Hata akuja na pesa kiasi gani, labda akuwe na kura. Hata mimi ni mara yangu ya kwanza nimechukua hii kura. Kama hana simchukui.
Ndio.
Naona mashine zao zinaendelea kufanya kazi vizuri, na tunataka kuomba Wakenya popote walipo katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Tunajua tuko na kura zaidi ya 200,000 ambazo tunatarajia kusajili, na tunataka kuwaomba wao they take advantage of this exercise na wahakikishe kuwa wao wanajisajili ili waweze pia kupata ile nafasi ya kupigia kura yule wanaompenda.
Unaona watu wakijitokeza, lakini mradi tunaendelea na kujitokeza. Pia ningeomba IEBC kama kutakuwa na watu wengine ambao watafungiwa nje, naomba tu itaongeza muda kidogo ili
Vile vile nitaweza kuzungumza na huyu bwana, labda tuambie majina yako ni nani na uliweza kufika hapa saa ngapi?
Kwa majina naitwa Charles Aticho Kwayo. Nimefika muda mfupi baada ya saa 4 hivi.
Nishajisajili, nimejiandikisha kama mpiga kura kwa Huruma Ward.
Ndio. Ndio. Labda mwaka uliopita, hii ni mara yako ya kwanza kuweza kujisajili?
Hii ni mara yangu ya kwanza kujisajili kwa ajili muda wangu mrefu nimetumikia jela, nilikuwa jela na wakati huo tulikuwa tukipewa fursa tukiwa jelani kujisajili kama wapiga kura. Ndio.
Kwa hiyo labda leo unajisajili ukiwa mtu huru na unahisi namna gani?
Najisajili nikiwa mtu huru ili niamue uamuzi wangu kulingana na vile maisha ilivyo Kenya.
Ndio.
Ndio.
Labda ukiweza kufafanua kidogo hapo kwa jela magereza, uliweza kuhudumu kwa kifungo gani ndio ama ni hujaweza kupiga kura? Mara ya mwisho wewe kupiga kura ilikuwa mwaka gani na umeweza kuhudumu kwa muda gani?
Mara ya mwisho kupiga kura ilikuwa mwaka 90 huko. Lakini sasa hudumu jela miaka 7 na nikatoka na saizi niko huru. Ndio kwa ajili nimeamua kuja kukata kura tena.
Ndio.
Nijiingize kwa maisha ya kawaida nikiwa huru.
Kwa hiyo unajisikia huru kabisa na maamuzi yako mara hii itakuwa ni ya busara na kumchagua yule ambaye unataka. Fafanua labda.
Ya wakati huu nikiwa huru hivi, uamuzi wangu itakuwa busara kulingana na maisha yenye tunatarajia kama Wakenya. Tunaangalia vile uchumi ilivyo, ndio itatupea bidii ya kujua nani ni nani kulingana na wenzetu kiuchumi.
Ndio.
Ndio.
Kutoka kwangu Elvis Kosgei, tukiendelea labda kudadavua mambo ambayo yanahusiana na usajili upya wapigaji kura katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo awali nilikuwa nimekueleza kwamba wanapania kura milioni 1.8, kinyume cha labda mwaka uliweza kupita kwamba wapigaji kura waliweza kujitokeza milioni 3.2 kama wapigaji kura katika uchaguzi wa mwaka 2013, lakini wakati huu tunaona mambo ni tofauti, licha labda ya watu kuweza kujitokeza kwa uchache, lakini tunaamini kwamba kadri siku zinavyoendelea kusonga, basi wapigaji kura ama wale ambao wanakuja kujisajili upya itaweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa.
Asante sana Elvis Kosgei hapo kutoka mjini Eldoret akiwa anatueleza jinsi shughuli hiyo ilivyofanyika katika siku hii ya kwanza katika shughuli ya kuwasajili wapiga kura. Kumbuka ni shughuli ambayo itachukua muda wa mwezi mmoja, kwa hivyo kama hujajisajili itabidi ufanye hima ili uweze kushiriki katika uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka huu. Hivi sasa basi naungana kwa njia moja kwa moja na Brian Weke ambaye ni mkurugenzi mkuu katika taasisi ya elimu kuhusu demokrasia ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na mchango wao hasa katika kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kupiga kura. Asante sana Bwana Weke kwa kuungana nasi. Kwanza kabisa hebu tueleze, watu wengi huwa wanadhani kuwa wanaojisajili kupiga kura wanafanya hivyo ili haswa kutokana na masuala ya kikabila ama pia kupata nafasi ya kuweza kupata hongo kutoka kwa wale viongozi ambao wanapania kuchukua nafasi mbalimbali humu nchini. Je, kuna sababu zingine ambazo zinachangia?
Unajua Mashirima, ni juzi tu ambao tulifanya utafiti na tulikuwa tumefanya kazi na Ipsos Synovate na tumeona ya kwamba ukiangalia ile registration ya mwisho utapata ya kwamba ni watu wengi sana, kwa sababu ukiangalia takwimu ambazo zimetoka IEBC walikuwa wanadhani wataandikisha watu milioni 4 na waliweza kuandikisha milioni 1 peke yake. Basi sisi kama IED tulienda tukafanya utafiti, tukajiuliza na tukauliza watu ni kwa nini haujajiandikisha. Ya kwanza ni ambao tumepata kwamba kuna kususia kujiandikisha na kupiga kura kwa sababu watu hawana imani na viongozi wao. Wanasema ya kwamba viongozi wakiingia kisha wanaangalia mambo yao na sio haki za wananchi. Kwa hivyo wananchi hiyo ndo tunaita voter apathy kwa lugha ya Kimombo. Ya pili, unapata ya kwamba watu hawana vitambulisho. Ukiangalia kwa sababu nimeona takwimu ambazo zimetoka IEBC na nimeona umesema ni watu milioni 9 ambao wamehitimu na wako na IDs, lakini ukiangalia takwimu za ukweli kabisa ni watu milioni 11 ambao wamefika miaka 18 na wengine hawana ID. Sasa ndio maana unaona IEBC wanasema watu milioni 6, lakini ukiangalia takwimu ambazo zinatoka IEBC kwenyewe utaona ya kwamba ni watu milioni 11 ambao wamefika age of majority ambao ni miaka 18 ambao wanapaswa kujiandikisha katika hii exercise ambao ni mwezi moja.
Hivyo Bwana Weke, ni kwa nini basi IEBC inalenga wapiga kura milioni 6 ilhali wako zaidi ambao wana uwezo wa kujisajili na kupiga kura?
Unajua, ukiangalia katiba, the right to representation, the right ya wewe kuamua na kuamua ni nani atakuwa kiongozi wako ni haki ambayo iko katika katiba. Kwa hivyo hata ni juzi tu IEBC walituita sisi ma stakeholders na tukauliza ni kwa nini mnaangalia yani 50% ya wale wamehitimu. Lakini nitakwambia ni nini shida tuko nayo. Namba moja, umesikia kwamba tuko na laptops 7,000 peke yake. Sasa hivi kama Kenya hatujanunua mitambo ambazo tutafanya nazo registration, ambazo tutafanya nazo identification na ambao tutafanya nao results transmission. Kwa hivyo tunatumia mitambo za kitambo, na hizi mitambo ziko 7,000 peke yake. Na ndio maana nikipiga hesabu, ukipiga na watu milioni 6, basi ni lazima watu 300 katika kila kit wajiandikishe kila siku ndio tuweze tufikishe milioni 6. Of course hiyo ni IEBC ambao wanasema ni milioni 6. Sisi tungeweza register watu milioni 9, ingekuwa vizuri sana katika nchi yetu, ili kila mtu awe na haki ya kuchagua kiongozi ambaye anapenda na kuvuta ule pia ambao hutaki, ambao haangalii haki ya binadamu wa kawaida.
Kutokana na hilo ambalo unasema kuwa kuna uhaba wa mitambo ya kuwasajili wapiga kura, je, unadhani basi IEBC itaweza kuwasajili wapiga kura hao milioni 6 ambayo inalenga kufanya hivyo?
Mashirima, sio rahisi, na ndio maana ni lazima tuhamasishe Wakenya. Ni lazima Wakenya wajue umuhimu ya wewe kuwa na kitambulisho na umuhimu ya wewe kujiandikisha kama mpigaji kura. Kwa sababu nimekupigia hesabu ya haraka, ukiangalia kama ni milioni 6 na mitambo ziko 7,000 peke yake. Kwa hivyo katika kila kona, katika kila mahali ambao kuna registration kit, ni lazima tuandikishe watu 300 at the very least. Ndio ukipiga 300 kwa nini 7,000 utapata milioni 6. Kwa hivyo ni lazima, na unajua ya kwamba IEBC wanasema wamezipeleka katika kila ward. Utapata ward zingine ni umbali wa hata kilomita zaidi ya 500. Kuna mahali unapata sasa, ndio ni lazima IEBC watuambie kwa kinaga ubaga ni wapi na ni lini kit fulani itakuwa wapi, kwa sababu unakumbuka juzi ile mass registration ambayo ilipita, watu walikuwa wanatafuta hizi kit hawajui zinapatikana wapi. Kwa hivyo ziko kwa chache sana, na ni lazima wapitie kwa machiefs baraza, lazima waende kwa makanisa, lazima waende kwa mamosques, lazima waende katika mahali watu wanakutana, hata kwa harusi, hata wapi, ili Wakenya wajiandikishe. Sio rahisi, na ndio lazima watu wajue ya kwamba hizi kits zitakuwa wapi, saa ngapi, kwa muda ngapi, ndio Wakenya waweze kujua ni wapi watajiandikisha.
Zungumzia jambo ambalo umegusia kuhusiana na wananchi kuelewa umuhimu wa kupiga kura haswa vijana. Je, katika shughuli zenu za kuhamasisha wananchi kuhusu masuala ya demokrasia, vijana wanaelewa uzito wa mchango wao katika kushiriki katika uchaguzi mkuu?
Changamoto kubwa actually iko na vijana, na ndio maana ingekuwa muhimu IEBC watuambie kwa hawa watu ambao wamehitimu ambao wako milioni 9 ni vijana wangapi ambao wamefika miaka 18 tangu election iliyopita, na ndio tujue ni vipi tutawatafuta, kwa sababu vijana kwao bado hawajajua umuhimu ya uongozi, hawajajua umuhimu ya yeye kuwa na ID na kukuwa na kura ili aweze kuchagua kiongozi ambaye anapenda. Kwa hivyo na unaona ya kwamba tunaenda kwa registration bila kuhamasisha Wakenya. Niliona juzi rais tarehe 12 Disemba akisema ya kwamba Wakenya wahitaji kuhamasishwa, ati Wakenya wanajua mambo ya elections na sio lazima wahamasishwe. But ningesema hivi, Mashirima, kuna shida kubwa katika nchi yetu kwa sababu bado Wakenya Hawajahamasishwa, hawajajua umuhimu wa kupiga kura, na ndio maana unaona mara mingi sisi bado tunapiga kura kwa msingi ya kikabila. Hatujali ni nani anasimamia nini, ni nani atanifanyia nini. Tunajiuliza tu mimi ni kabila gani na ninapigia nani kwa sababu yeye ni wa kabila yangu. Kwa hivyo ni changamoto kubwa sana katika nchi yetu.
Katika hilo swala basi, mnahakikisha vipi haswa kama taasisi ya elimu kuhusu demokrasia, mnahakikisha vipi kuwa katika zile shughuli zenu za kuhamasisha jamii kuhusu upigaji kura kuwa hakuna mwingiliano wa kisiasa?
Unajua, kulingana na sheria sasa hivi kuhamasisha watu mambo ya kura ni kazi ya IEBC. Na ukiangalia sheria inasema ya kwamba IEBC itafanya kazi na shirika zisizo za kiserikali. Na ndio maana sio kazi ya ID peke yake, ni kazi ya IEBC na mashirika mengine. Sisi tunafanya ile tunaweza. Ni juzi tu tumetoka Garbatula kuangalia ni vipi na ni kwa nini. Ukiangalia kuna mahala kama Garbatula ambao watu wao ni wafugaji, unapata kujiandikisha kwa vijana haswa iko chini sana, na tukapata ya kwamba mara nyingi hizi exercise zikifanyika, kiangazi imeingia, watu wameenda kulisha ng'ombe zao, kuzitafutia maji. Kwa hivyo, na ndio maana tunasema ya kwamba ni lazima IEBC wakae chini na leaders ambao wako katika kila local area na wajue ya kwamba watafikia vipi wapigaji kura, watafikia vipi wamama, watafikia vipi vijana. Na nadhani tumefanya hiyo report na hii mwezi tutaweza kueleza IEBC vile watafikia hawa watu.
Naam, asante sana Brian Weke ambaye ni mkurugenzi mkuu katika taasisi ya elimu kuhusu demokrasia akiwa anatueleza kuhusiana na shughuli hii ya kuwasajili wapiga kura, shughuli ambayo imeanza leo na itakuwa inatarajiwa kuchukua mwezi mmoja, huku IEBC ikiwa inalenga kuwasajili wapiga kura wapya takriban milioni 6. Kuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia, pia tutakuwa tunakupeleka katika maeneo mengine humu nchini ambapo shughuli hiyo imekuwa ikiendelea, changamoto ambazo zimeweza kuibuka na pia zile mbinu ambazo zinatumiwa na wanasiasa katika kuwasisitizia wananchi kuweza kujisajili kama wapiga kura. Hayo yote ni baada ya matangazo haya.